Waziri wa Elimu Dr. Fred Matiang'i anaendesha shughuli ya kuhakikisha kuwa wanafunzi ambao bado hawajakwenda shuleni wamefanya hivyo. Magoha anaendeleza shughuli hiyo katika mtaa wa Kiandutu huko Thika, kaunti ya Kiambu. Imebainika kuwa wanafunzi wengi hawajakwenda shuleni, haswa wanaofaa kujiunga na shule za sekondari kutokana na kushindwa kumudu gharama ya karo na mahitaji mengine. Naam, tunaungana naye mwanahabari wetu Ben Kirui aweze kutuarifu zaidi tu kuhusiana na shughuli hii ya kuhakikisha kwamba wanafunzi ambao hawajarejea shuleni wanasakwa na serikali kuhakikisha kwamba wanakwenda skuli. Kufikia sasa, pengine Ben Kirui, tueleze mumeweza kukutana na wanafunzi wangapi ambao hawajakwenda skuli na maagizo ya waziri kufikia sasa ni yapi?
Naam, Nimrod, bila shaka tuko katika shule ya upili ama shule ya wavulana ya Chania eneo la Thika, ambapo shughuli nzima ya kuwasaka wale wanafunzi ambao hawajaweza kujiunga na shule za upili wamepatikana na kuweza kupelekwa. Kwa sasa hivi tumeweza kuungana na wanafunzi watano, wawili wamepelekwa katika shule ya Kibarabari ambayo iko katika eneo la Thika, na vile vile tumeweza kuja moja kwa moja hadi katika shule ya upili ya wavulana ya Chania ambapo tunaungana na wanafunzi watatu, vijana watatu ambao vile vile walikuwa katika mtaa wa mabanda wa Kiandutu, lakini kwa sasa hivi wako na furaha tele, wako pamoja na wazazi wao, wanaweza kuhakikisha tu kwamba usajili unaendelea. Sasa hivi waziri wa elimu Profesa George Magoha ndiye aliyehakikisha kwamba wao watatu wamefika hapa pamoja na wazazi wao, na bila shaka nitaweza tu kuungana na baadhi ya wazazi ambao wana raha tele manake wameweza kufika hapa leo baada ya siku 10 ya wanafunzi wenzao kusajiliwa. Nitaweza kupata jina lake na pia anieleze anahisi vipi sasa hivi yuko hapa kumsajili mwanawe.
Kwa majina yangu naitwa Rosemary na nimefurahia sana. Sikuwa nadhani mtoto ataenda shule juu nilikuwa nimekosa pesa ya kulipa, lakini kwa sasa imepatikana, wamepelekwa shule, nimefurahia sana.
Wakati waziri alikupata ukiwa pale kwako, ulihisi vipi? Ulikuwa unatarajia kwamba atafika kwako aweze kumtoa mwanao awasili shuleni?
Nilikuwa venye niliwaona nilistuka, nikahisi uoga, lakini venye walifika nikajua mtoto wangu ataenda shule.
Mtoto wako alipata alama ngapi?
293.
Na alikuwa anatarajiwa kusajiliwa shule ipi?
Shule hii bado. Lakini sikuwa na uwezo wa kumleta hapa.
Naam, raha ya mzazi hapo baada ya kero ya karo, sasa hivi ameweza kufurahi kweli kweli. Nitaweza pia kupata kutoka kwa mzazi wa pili ambaye yuko hapa pia kuhakikisha mwanawe amesajiliwa katika shule ya upili. Niambie jina lako mami, karibu kwenye Sema na Citizen, taarifa kuu.
Kwa majina ni Meru Wambui. Nimefurahia sana kwa mtoto wangu kuchukuliwa. Ninashukuru sana.
Naam, asante sana. Tupate pia kutoka kwa mwanafunzi tusikie anahisi vipi na kama alikuwa anatarajia kwamba siku ya leo ataungana na shule hii ya Chania. Hii ndio shule ambayo ulikuwa unataka kuungana nayo? Niambie majina mwanzo.
Kwa majina ni Edwin Mushoki na ninahisi furaha tele. Sikuanga nikuje hii shule lakini nikaletwa. Nashukuru sana serikali kwa kunipa hii fursa niweze kujiunga na hii shule. Asante.
Ndoto yako ni kuwa kufanya nini baada ya kutoka katika shule ya Chania? Na je, ndoto hiyo ilikuwa imeanza kuondoka baada ya kujua kwamba utakuwa unajiunga na shule ya upili kwa muda ambao ulifaa?
Ndoto yangu ilikuwa niwe engineer na nilikuwa naona kama itaondoka, lakini venye nilisaidiwa na serikali sasa naona haitatoroka tena, ipo.
Kila laheri ndugu yangu, tia bidii shuleni. Niweze pia kupata kwa msimamizi ambaye yuko hapa pia kuhakikisha kwamba kila kitu kishwari. Niambie jina lako alafu niambie shughuli inaendaje hadi sasa.
Asante sana. Jina ni Primrose Kamau. I'm the secretary. I do the registration of the student. I start with checking the documents. This is the stage one. So we see whether the child is in our list, and we highlight, and then we check all the documents whether they are duly filled.
And then we admit, we put everything in order, just then the cards, and then the second stage, they go to the register, they be registered. The other stage, they be checked their properties and the admission given, they given the desk and then the books. That is the whole.
Naam, je, bado mnatarajia wanafunzi zaidi ambao mliwatumia barua kujiunga na shule hii au hawa ni wa mwisho?
Gari tu wanakuja because already we have hit the target. We have 400. We are at 415 now. Yes.
Naam, asante sana Nimrod studioni. Ndio hivyo hali ilivyo kwa sasa baada ya kutoka shule ya upili ya wasichana ambayo iko eneo la Thika, tumekuja moja kwa moja hapa ambapo wanafunzi hao watatu wataweza kusajiliwa na kujiunga na wenzao mara moja. Profesa George Magoha akisema kwamba idadi ya wanafunzi ama ile 100% ya mpito iko karibu kuafikiwa na serikali, wakisema kwamba shughuli au mchakato ya kusaka wale ambao wangali kujiunga na shule za upili itaendelea kote nchini. Nimrod.